Wakati huo huo, Rais William Ruto ameelezea kuwa hatua zitachukuliwa kupunguza ubadhirifu wa fedha katika serikali yake. Rais akitaja matumizi ya siri, usafiri, ukarabati wa majengo miongoni mwa yale yatakayolengwa kwenye makato hayo. Na kama anavyotuarifu sasa Mashirima Kapombe, Rais hakueleza kiasi cha fedha kitakachopunguzwa.
Siku nzima ya kimya kutoka kwa serikali, hatimaye Rais William Ruto alijitokeza na wabunge wa Kenya Kwanza kuelezea taifa mikakati ya kuhakikisha fedha zinazokusanywa kupitia ushuru zinatumika ipasavyo. Matumizi yasiyokuwa ya dharura yakitajwa na rais kama ya kwanza kuondolewa kwenye bajeti.
Regard as well, I am directing for immediate further austerity measures to reduce expenditure, starting with the office of the President, the entire presidency, and extending to the entire executive arm of government. Operational expenditure in the presidency be reduced to remove allocations for the confidential fort, reduce travel, hospitality, purchase of motor vehicles, renovations, and other expenditures.
Licha ya kutaja idara hizo, rais hakueleza kinagaubaga kiasi cha fedha kitakachopunguzwa kwenye matumizi hayo. Aidha, rais akisema kuwa ufisadi utakomeshwa.
Let me also confirm that as we deal with austerity, the loud message on dealing firmly, decisively, and expeditiously with corruption is a matter that we have discussed and we have agreed that it will take the front burner as we go into the future.
Kinachosubiriwa sasa ni hatua zitakazochukuliwa na muda utakaochukua kupambana na ufisadi na wafisadi.
What can we do better?
Mashirima Kapombe, Runinga ya Citizen.